Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Assalamu alaikum, popote pale unaponitazama, najua uko safi kabisa, uko salama kabisa. Saumu zinaendelea, tunaendelea nazo, mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Uhali gani popote ulipo, uko salama wewe? Vipi, funga yako inaenda sawa sawa? Angalia yale unayoyatenda siku zote, kwa sababu saumu siku zote inasindikizwa na yale mambo mazuri, mambo ya heri. Kwa hiyo tujaribu kufanya heri nyingi ili Mwenyezi Mungu atupokelee saumu zetu na mambo yetu yawe mazuri. Tupunguze kusengenyana, tupunguze maneno mengi, tupunguze zile husuda za roho mbaya katika kumfanyia mwenzako, kwa sababu pia zote zinapunguza kile ambacho tunakivuna sasa hivi. Karibu, hii ni Ng'ari Ng'ari, binti Walioka Sakina ndio jina langu. Unaangalia Clouds TV. Karibu sana. Niite Mrs. Mfaume, ndio mimi hapa ninayekukaribisha sasa hivi. Nataka nianze na burudani moja tamu, na hii si nyingine, inatoka Jahazi Modern Taarab. Huyu hapa Isha Mashauzi, enzi hizo anasema ya wenzenu midomoni, kawaangalia wale wote ambao wanapenda kusema. Tuangalie nafsi zetu, tuangalie tunavyoziendekeza, hebu tuzipunguze basi, tuzipe kile ambacho ni kizuri na ambacho kinapendeza kweli kweli. Tatizo roho zetu tunaziendekeza sana na zinakuwa dhaifu. Wewe roho yako dhaifu, basi tafadhali iwe shika. Unajua kuna vitu vingine usikiendekeze. Ukiona una roho ambayo unaona ni chafu, ya kwa nini unamuhusudia mwenzio kitu ambacho unaona unaweza kukicontrol, jicontrol. Sema lakini hii sio vizuri, hii nini, unaacha. Roho zetu tunavyoziendekeza, ya wenzenu midomoni ndio mnakuwa mnaongea kwenu, mnayaacha. Angalia burudani, nikirudi nitarudi na sinia lina nini leo, wala usiondoke. Binti Walioka bado yupo na wewe takuhabarisha yote.
Nari nari.
Ya kwenu mwaficha ndani, lakini mimi nisemeni.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Natumai umepata na ukafaidi vizuri ya wenzenu midomoni toka Jahazi Modern Taarab. Tujaribu kupunguza punguza midomo, mingine inatuharibia swaumu zetu na mambo yanakuwa sio mazuri sana. Tuongeeni heri na tujitahidi tuendeleze heri. Hata Ramadhani ikisha, tunatakiwa tuwe watu wenye kupendana na mapenzi tele, mambo yanakuwa mazuri. Hili ni sinia, karibu sinia langu leo. Nimetaka tuongelee swala zima la nini. Karibu, hili ni sinia limejaa kweli kweli.
Nari nari.
Asalamu alaikum, karibu Mwalimu Kasim.
Asante, waalaikum salam. Kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi tena kumshukuru Allah kutuwezesha kwamba tupo tunaendelea kulimaliza kumi hili la kwanza, kumi la rehma katika mwezi mtukufu Ramadhani.
La kwanza.
Kama tunavyojua umegawanyika makumi matatu, na kila kumi lina ubora wake na kila kumi lina fadhila yake, na ili ufaulu ni lazima makumi yote uyape haki.
Ndio.
Ingawa tuna kawaida Ramadhani leo katika kumi la kwanza utakuta misikiti inajaa, lakini kadri siku zinavyokwenda utakuta inapungua, mwisho wanabaki wale wale wanaoswali wa kawaida.
Kwa kawaida
Tuna kawaida hiyo, lakini sio lengo. Lengo la Ramadhani ni kutubadilisha kutoka katika hali fulani kwenda hali fulani, kutoka kuwa muumini, kutoka kuwa Muislamu ulioamini kawaida kuwa mcha Mungu. Ni daraja jingine ili tupate rehma mbele ya Allah.
unalipandisha
Unauliza kwa nini tuna futuru tende ama mwanzo kabisa na tunapozungumza wanasayansi wakubwa la Sakina katika dunia, mmojawapo ama mkubwa zaidi ni mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
mwanzoni kabisa faida yake.
Kwanza hii Qur'ani yenyewe ni kitabu cha kisayansi. Na Sakina, leo hata simu za mikononi, hizi simu za mikononi haziwezi zikafanya kazi bila majina ya Mwenyezi Mungu.
Kuna majina ndo anachukua sauti kutoka ardhi hii yanapeleka mpaka katika wingu ya tatu, sauti ile inarudi kwa husika. Wingu wa tatu inaenda katika satellite, bimaana hata mtu kama yuko Ulaya unazungumza naye kana kwamba upo naye karibu kupitia majina matukufu ya Mungu ambayo yamo yametajwa katika Qur'ani takatifu. Ni kitabu chenye sayansi ya hali ya juu. Tukipata muda nyakati za mbele tutakuja kuzungumzia namna gani mpaka simu za mikononi zinavyofanya kazi, namna gani mpaka leo TV mtu yuko kwake anamuona mtu wa Ulaya live inafanya kazi. Mambo haya yameshatajwa katika Qur'ani. Kwa Mtume ni mwanasayansi namba moja duniani, na kitu chochote atakachokisema kinakuwa na faida kubwa katika afya ya mwanadamu. Kwa nini tunafuturu kwa kuanza na tende? Mchana kutwa Dasakina karibuni masaa 14 ama masaa 16 hujatia chochote katika tumbo. Sasa inafika kipindi utumbo wenyewe unajifunga. Sasa ili uendelee kuwa na afya, ile saumu iwe na afya kwako wewe, ni lazima unapoanza kula uanze na kitu chepesi. Kitu chepesi, usianze na kitu kizito ambacho kikapelekea hata mfumo wa usagaji ukawa shida, ukaathiri tumbo lako. Ndio maana tunaanza na tende. Tende utakapomung'unya kinachokwenda chini kushuka ni sawasawa umekunywa maji ama umekunywa uji, bimaana kinachokwenda ni rojo rojo la ile tende iliyosagwa. Tende ni tiba kubwa katika masala ya tumbo. Tunapozungumza tumbo liwe salama, ni mojawapo ya watu wanaotumia sana tende mara kwa mara. Kwa hiyo tende inalainisha tumbo. Baada ya kulainisha ndo utakula vitu vingine. Kwa falsafa hii ndo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba unapotumia tende ni sunna na unapata thawabu, tofauti na ule mtu alioanza na uji. Ukikosa tende basi tumia maji, nao vile vile unapata thawabu, kwa sababu mwanadamu asili yake ni maji.
Anza na maji.
Sisi wanadamu wetu wote sisi asili yetu ni maji. Kabla udongo imeanza maji, baada ya maji ndio imekuja udongo, baada ya hapo ndio tumetokea mimi na wewe. Kwa hiyo hii ndio sababu ya msingi kwamba tunatumia tende kulainisha kwanza tumbo kabla ya kupeleka vile vitu vizito katika matumbo yetu. Na mtu anatumia tende mara kwa mara kuna faida nyingi, kwa sababu tende inapelekea hata choo kupata laini. Tende inapelekea hata ule mtu ambaye kwamba ana tatizo la vidonda vya tumbo akitumia tende mara kwa mara anaua nguvu ya vidonda vya tumbo. Tende inapelekea hata naam, penda kutumia tende mara kwa mara.
Hata vidonda vya tumbo ni tiba yake, eh?
Na mshauri kwa mtu yoyote ambaye ana vidonda vya tumbo apende tu kutumia tende mara kwa mara, utakuta kuna afueni nzuri katika vidonda vyake. Tende hata wajawazito hawa. Leo mjamzito ili asipitishe miezi yake, miezi 10, wengine miezi 11, njia haifunguki, mishipa haifunguki vizuri, atumie tende mara kwa mara. Unapotumia tende mara kwa mara, mishipa ya uzazi inapata kupanuka vizuri, halikadhalika njia zinafunguka vizuri, hata ile njia ya kupigwa visu inapungua.
Kuna umuhimu gani wa kusoma dua kwa pamoja? Maana najua Mwalimu Kasim kila Jumapili bado dua zinaendelea. Upi umuhimu wa kuwa na dua ya pamoja hususan katika kipindi cha Ramadhani?
Naam, tunasema umuhimu kwanza, ndani ya mwezi wa Ramadhani ni tofauti katika miezi iliyopita. Kipindi cha kupita hata tulizungumzia, hata ukifanya jambo la sunna unapata fadhila kama uliofanya faradhi. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kitu kinachoitwa saat alhijaba, bimaana inakuwa kati yako wewe na Mungu hakuna pazia. Hakuna pazia.
Pazia.
Unaposema Allahumma, Mungu kuitekea labbaika abdi, na kusikia mja wangu omba. Kile kitendo cha kuacha chakula kunywa kwa ajili yake yeye Mungu, sio kwa ajili kwamba huna chakula cha kukila ndani. Kwa hiyo kuna muda ambao kwamba hakuna pazia kati yako wewe na Allah, utakapoomba jambo linaenda kwa haraka katika mwezi huu. Halikadhalika tunafanya kwa pamoja kwa sababu sisi wanadamu madaraja tunapishana. Madaraja tunapishana kama vile walivyokuwa wanapishana madaraja ya manabii. Kuna manabii takriban 124,000 katika dunia tangu Mungu alipoumba ardhi na mbingu. Waliochukuziwa juu kwa daraja wakawa 316, waliotajwa katika Qur'ani humu wako 25. Katika 25 Mungu akateua watano wako juu zaidi. Katika watano Mungu akamteua mmoja kwa juu zaidi ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata sisi madaraja tunapishana. Mtume anasema anapokusanyika watu 40 na zaidi, kati yao anakuwepo walii. Walii bimaana ni mtu ambaye kwamba atakaponyanyua mikono kumbembeleza Allah, Allah hakatai kwa lile analoliomba. Mtume anasema inna lillahi ibadan idha aradu arada, kwamba Mungu anao waja wake pindi anapotaka, naye pia Mungu hutaka kupitia wale waja. Kwa hiyo tunafanya dua pamoja kwa sababu tunapokusanyika kwa pamoja madaraja tunapishana. Yawezekana kupitia mtu mmoja akapeleka wepesi kwa majambo ya wote kuenda vizuri.
Yakawa mepesi.
Naam.
Turudi kwenye tukio la baada ya Ramadhani ndani ya Kilimanjaro. Kidogo uligusie, alafu tumalize mpaka wiki ijayo tena kwenye sinia.
Naam. Tunashukuru kwamba simu nyingi sana tunapokea kutoka Kilimanjaro na kutoka mikoa mingine, na Kilimanjaro tunapokea zaidi baada ya kuona ama kusikia kwamba kuna ujio wa kuja huko. Tunapenda kuwafahamisha tu kwamba Ramadhani tunaendelea kuimaliza hii, si masiku mingi, kikubwa tuombe uhai na wajiandae watu wa Kilimanjaro. Ikisha tu mwezi wa Ramadhani, na insha Allah kwa idhini ya Allah wiki ijayo tutawachangazia tarehe gani tutakuwepo pale Kilimanjaro katika viwanja vya BAKWATA katika mji wa Kilimanjaro, bimaana Moshi mjini. Kwa hiyo jiandaeni, ukiwa katika mkoa wa Kilimanjaro, ukiwa katika mkoa wa Arusha unaweza ukasogea karibu, ukiwa katika mkoa wa Tanga vile vile unaweza ukasogea karibu. Ni jambo ambalo kwamba lina faida kubwa kabisa kwako wewe, jiandae, na ni jambo la kihistoria na hutolisahau. Una mashetani wa kijini, una uchawi, una husda, una vijicho vinakusumbua, biashara zenu vizuri, jiandae na ujio huu, na kuna faida kubwa kabisa utazipata kwa idhini ya Allah baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Aha, nashukuru sana Sinia, umeliona katika Ramadhani hii na mambo yakaenda vile, tunaelekezana ili mambo yawe mazuri, tupate kurekebisha makosa yetu pale tunapokosea, mambo yanakuwa ng'ari ng'ari, yanakuwa mazuri kweli kweli. Baada ya kulipata sinia, karibu kwenye ndoa. Na kwenye ndoa leo nikataka kujua swala zima la kujitoa kwa wazazi. Sisi tuna wazazi, sisi tuna watoto wetu. Watoto wetu siku zote unatamani hapa saizi ushasema memo atavaa nguo hii, atafanyaje, lakini je, kuna watoto wale wa mitaani, kuna watoto yatima, kuna watoto ambao wanafunga lakini hawajui wao sikukuu yao itaendaje. Wewe kama mama, kama baba, mwanandoa, umemfikiria mtoto mwingine wa pembeni? Kuna wengine wanasema watoto si wanazo nguo bwana, mtoto ana hamu yake ya kuvaa kitu ambacho wenzao wanafanya. Au mtoto ameshafunga siku zake 30, amejitahidi mtoto wa watu, mpe nguo ya sikukuu. Lakini baba pia support mama naye apendeze siku ya sikukuu na watoto, na sio watoto wako wote kwenye nyumba, sio ule watoto wa humu tu, hata watoto wa jirani unayemwona hana uwezo msaidie kama wewe unao uwezo. Hata watoto yatima watembelee. Huyu dada amefanya kitu kizuri sana, ametoa punguzo maalum kwa ajili ya wewe ambaye unataka kununua nguo ya mtoto yatima, mtoto jirani ambaye hana nguo ya sikukuu, au mtoto wako, ili tu waweze watoto wote kufurahi, kwa sababu hii ni siku yao watoto kufurahi. Karibu katika ndoa, na leo naongea na wazazi katika jukumu letu la kuwajali watoto wetu tunaowazaa na wale wanaotuzunguka. Karibu sana, hii ni Ndoa.
Nari nari.
Ehe, Fauzia, niambie nini umuhimu gani wa mtoto mdogo kuvaa nguo ya sikukuu akapita akafurahi? Kuna umuhimu wa mtoto kuvaa nguo ya sikukuu au unaweza ukavaa yoyote tu ile?
Umuhimu upo, lazima mtoto avae apendeze kama watoto wengine wanavyopendeza. Maana mtu anaweza katoka nje kana mtoto mwenzake kapendeza, yeye hajanunuliwa nguo. Unaona? Kwa sababu kuna wazazi wengine watoto wao hawanunuliwi, wao wanataka kuendekeza tu mambo ya nje. Wengine watu mwingine ananunulia mwanamke hata gari, yuko ana hiari anunulie mwanamke gari.
Familia kaisahau.
Kaisahau wakati mke wake angeweza kupendeza, kamnunulia baibui nzuri, nguo nzuri ya kusalia Idi na mitandio, na mtoto akavaa akapendeza. Inapendeza sana.
Kwa hiyo watoto wasisahauliwe.
Kuiga mfano kama huo, watoto wasisauliwe.
Mtoto anakuwa anafurahi sana akipata nguo.
Anafurahi maana mtoto ndo sikukuu yake, yeye anapenda avae apendeze. Na mimi leo sikukuu.
Kwa hiyo
Sikukuu kutimia mtoto mpaka avae nguo mpya tena.
Umeniambia kuna punguzo maalum na hili ndio lilonivutia kwa sababu mimi nia yangu kama NG'ARI NG'ARI nataka watoto wangu wote wafurahi, watoto wote kila sehemu, aliyekuwa na baba, aliyekuwa na mama, aliyekimbiwa na baba yake, maana kuna magumegume huko, mababa wengine tunajua mmewakataa watoto. Mpo mnajifanya sio wangu, sio wangu. Kwanza hongera kwa baba wote ambao wao watoto wao hawaanguki. Maana kuna wababa bwana hawaachi watoto. Lakini yani akiambiwa wako akachukua, awe wake asiwe wake huko huko, ili bali tu kaambiwa wake. Kuna watu hongereni sana kwa wale ambao mnawajali watoto wenu. Wale mnaokataa watoto, mnaokataa ujauzito, mnaowaacha wazazi wanawake wanalia peke yao, pia tunawatupa kwenye dastibini. Lakini hongereni sana mnaowathamini watoto, kwa sababu watoto ndio habari ya mjini. Mtoto ukimlea vizuri, ukampa furaha na tabasamu, anakuwa na raha, anajiamini mbele ya wenzie. Lakini kuna wengine watoto mnawasahau. Sasa kilichonifurahisha, NG'ARI NG'ARI anataka watoto wafurahi, na ndio maana hata wakati mwingine kuna watu wananisupportingi, natoa nguo za sikukuu kwa watoto wote. Mara nyingi nafanyaga hivyo, na mwaka huu inshallah tutafanya hivyo pia kwenye sikukuu, Mungu akipenda watoto watavaa. Kwa hiyo kilichonifurahisha duka hili ni moja kati ya watu waliotoa punguzo, wakasema hizi ziko kwenye punguzo bei asilimia, yani imekatwa 50% ya bei. Kipi kimekufanya mpaka ukaona wapunguzie watoto?
Najua hii ndio kipindi cha sikukuu na watoto ndio kipindi chake. Kwa hiyo inapendeza kila mtoto naye afurahi, apendeze.
Hata wasiokuwa na wazazi.
Hata sokuwa na wazazi, walikuwa wengine yatima, baba zao wameshakufa, mama zao washakufa, mtu analea mtoto wa ndugu, wa jamaa, wa jirani.
Kwa hiyo watoto wanakuwa nao wengi ndani.
Lakini anasema saa nyingine uwezo mimi sina, nitafanyaje sasa hivi hela zimepanda, maisha yamepanda, dola imepanda, mizigo imepanda bei, kila kitu.
Tafanya.
Sasa mimi nitafanyaje? Je, nitapata wapi nguo ya bei rahisi ya kuweza kuwanunulia na watoto wa ndugu zangu ambao na wao ni yatima au ni majirani zangu? Kwa hiyo wanaweza kaja hapa kama punguzo. Kwa hiyo wanakaribishwa.
Kwa hiyo umeamua kuwapunguzia.
Wapunguzia, ataweza kaja Kigamboni au akaja Kinondoni Moroko.
Namba yako ya simu, maana nataka wape wa ofa. Unataka kutoa sadaka zile za kutoa kwa watoto yatima au kwa watoto tu ambao hawana uwezo, basi kuna punguzo hapa na mimi nimetoa kama zawadi yangu kwa ajili ya watoto nyenye mpate. Taja namba yako ya simu.
0785 559988.
Wanakupata, wanapata nguo za sikukuu, wanunulie, jipatie thawabu za bure.
Wananipata
Ndio hizi, sio zile mnazoonga mnatafuta sifa, meza ijae, weka kama tulivyo. Hapa ndio weka kama tulivyo. Watoto yatima wawekee kama walivyo mtaani ili wanoge, tushaini kwa pamoja, mambo yawe mazuri. Fau, kwanza hongera sana kwa punguzo hilo kwa ajili ya watoto wetu, maanake ni watoto wetu sote.
wote watoto wetu.
Hata kama wazazi wao wamefariki, bado sisi tuna jukumu la kama wazazi kuwalea hao. Kwa hiyo hongera sana kwa kufanya hivyo. Na umeniambia kwamba ni muhimu watoto wakafurahi kwa pamoja, kwa sababu mtoto akimwona mwenzie kavaa yeye hana, anakuwa mnyonge.
Nyonge.
Ndio hiyo ambayo umeiona ukaona bora tuiondoe.
NG'ARI NG'ARI.
Turudi, najua hii mwezi wa Ramadhani vipi mume kule iftari,
Tayari wanaume
una muda wa kumwandalia au ndo bize sasa na duka?
hapana, na muda wa kumwandalia.
Una muda saa ngapi unafunga kwenda kupika iftari?
Yeah. Mchana sifungi, natoka kidogo napika, jioni naendelea kama kawaida.
Mchana unaendelea kama kawaida. Wewe unafuturu na mume wako au unafuturu nani dukani?
Tunafuturu familia nzima nyumbani, narudi.
Unaenda unafuturu afu unarudi tena. Unarudi tena. Turudi kwenye kunukia wanawake.
Mwanamke anapendeza anukie, sio avae tu vizuri kapendeza, gauni yake zuri, tandio yake mzuri, kama baibui yake nzuri, lakini anukie. Mwanamke kunukia bwana, ikiwa kwa udi, kwa perfume.
Ndio maana unanukia. Hivi hata ukifunga saumu unatakiwa unukie
Inategemea, mwingine anaweza kapaka perfume ambayo sio kama kila mtu akajua, ya baridi tu.
ile ya kupoa. Ila ukimaliza iftari
Tayari mwenyewe unapaka perfume, kuna mume wako nyumbani, mambo mazuri tu.
unatakiwa unukie kama kawaida.
Unukie.
Kwa hiyo una perfume hapa za aina yote?
Kila bei za perfume ambazo zinakaa hadi mwezi kwenye nguo, kuna perfume ambazo zinakaa siku mbili ukitaka.
Ndio ni Alhudi au zinakuwa?
Za kawaida za Ufaransa, za Hollywood za kawaida pia zipo.
Unafanya kila.
Yeah.
Una lolote la kuambia kina mama pale wanakuangalia? Maana ni wanandoa, tuko kwenye ndoa saa hizi na ndoa zetu ili wazinogeshe pia vipi? Una lolote la kuambia?
Ndiyo mwanamke kunukia bwana, upake perfume unukie, uonekane, usikike. Hata mume aseme mke wangu mashallah ananukia.
Ananukia.
Hata huko nje atapasahau, haendi tena huko. Mambo yote yako ndani.
Ukinukia.
Sio mwanamke ananuka jasho ueleweki.
Sio mmekaa mtu mpaka kumbe unanuka.
Mwanamume kanikimbia, kumbe wewe mwenyewe hujajua kujipamba.
Kwani unauza na perfume?
Perfume zipo za kila aina hapa. Kama unataka ndo unukie, utanukia. Unataka unukie kidogo kidogo pia kisilence, utanukia kisilence. Unataka unukie sana, utanukia tu.
Alafu kuna vile vidogodogo nakumbuka ulinipaga mwaka jana vile, unavyo?
Zile zipo vidogo, lakini vinakaa na vinanukia sana.
Vinanukia vile vizuri. Vile nilikuwa nakanavyo vile ndio vinanukia sana.
Yeah.
Inakuwa unaitoa kwenye kubwa au vikoje vile?
Inategemea kwenye ujazo. Nyingine zipo ujazo kubwa, ziko nyingine zina ujazo mdogo. Uwezo wako. Pengine huna uwezo wa kununua perfume ya bei, unaweza kununua perfume tu bei rahisi.
Lakini bado ikawa nzuri.
Ikawa nzuri na ikakaa kwenye nguo siku tatu.
Kwa hiyo ujumbe wa leo kutoka kwako, wanawake wanukie.
Mwanamke kunukia, mwanamke kupendeza.
Msiwape jasho waume zenu.
Upendeze unukie bibi.
Sio tena Ramadhani ndio uko biza unapika futari lakini watu harufu hawakuelewi, inakuwa sio sawa jamani. Sawa, wanasema tunukie, mambo yawe mazuri, yawe ng'ari ng'ari, si ndio?
Yeah, upendeze unukie. Mwanamke kunukia kupendeza bwana.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Karibu sasa baada ya kuipata ndoa na natumai umeiona. Karibu kwenye kibao cha mbuzi, na kibao changu cha mbuzi leo kwanza na nataka ni kuletee tuko katika mwezi wa Ramadhani, lakini watu sasa hivi wamebadilisha mavazi sana wadada. Je, mzunguko ukoje hususan Kariakoo, pande za Kariakoo kule? Nimetembelea baadhi ya wadau na hapa nimekutana na Beatrice. Beatrice yeye yuko katika kutengeneza nguo ili watoto wa kike wapate kupendeza. Beatrice yeye kwa nini ameona fursa hii? Nataka niongee naye nipate kujua wakati wake ukoje na wadada. Je, nguo hizo wameamka wananunua ni Waislamu peke yao hata wengine? Karibu sana, hiki ni kibao cha mbuzi.
Nari nari.
Nguo fupi na ndefu, ipi saizi zinaenda sana?
Sasa hivi ni nguo ndefu tu. Honestly, yani ndo msimu wake huu. Yani ndefu kama unavyoiona hii, hata kama hii yako sasa, yeah, kujisitiri.
Inakaba kama yule univalisha mia hapa au hiyo.
Wanakuambia mwanamke stara. Habari ya mjini sasa hivi ni nguo ndefu, nguo ya stara kama hivi unavyoiona. Nguo inafika mpaka hapa, mikono mirefu, nguo ndefu. Hizi glitter glitters pia si neno, mchana inavalika, usiku inavalika. Unaweza kuwa umealikwa futari mahali ukapenda, unaenda hapa kasoro, ila mimi sijavaa mtandio jamani, mimi naitwa Beatrice, sorry.
Unaenda utatupia mtandio wako tu.
Lakini kwenye nguo ndefu tuko pamoja.
Tuko pamoja, mambo yanakuwa mazuri.
Kabisa kabisa.
Najua ni moja kati ya watu unaopeleka nguo hata mikoani, watu wanaagiza na mizigo tayari naona tayari.
Mpaka nje ya nchi. Kama unaona maroba hapa, kuna maroba ya kwenda Nairobi, kuna maroba ya Mombasa.
Unapeleka hadi Nairobi?
Yeah.
Vipi zenyewe? Zenyewe za mchanganyiko au na zenyewe za
Nairobi, Mombasa sasa hivi ni ndefu. Yeah.
Mombasa pia eh?
Of course na fupi wamenunua, lakini ndefu ni nyingi nyingi.
Mombasa ndefu nyingi sana.
Kuna Malawi pia, kuna parcel za Malawi ziko pale. Basi tunamshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu.
Mikoani pia tunapeleka.
Unapeleka lakini zinakuwa ndefu.
Kidogo kidogo tunashukuru.
Mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Yes, ndefu.
Vipi wadada? Maana zamani Kariakoo ukipita umevaa nguo fupi unazomewa. Yeye. Na huku siku hizi tumeambiwa kwamba imepitishwa kauli hapa juzi kwamba ukikoa mara mbili kama nilivyokoa mimi hapa bahati mbaya.
Kwamba ukikohoa.
Sasa ikiwa mwanamume amemkoa dada akapita, tatizo vipi huku Kariakoo ambako ndo kwenyewe watu vipi? Wamepunguza ile kuzomea zomea?
Honestly, huu ni mwezi mtukufu. Sijaona mtu amevaa kituko. Yani amini nguo fupi.
Watu wote wanavaa
Watu wengi wanavaa nguo ndefu, Wakristo, Waislamu. Basi kakosa sana kavaa suruali yake. Nafikiri Kariakoo kidogo staha yani discipline ipo tangu siku nyingi.
Inaanza kuwepo siku hizi. Zamani ilikuwa ukivaa unakumbuka?
Walikaa vizuri, walikaa level.
Walikaa vizuri. Siku hizi hamna.
Inabidi uvae tu nguo. Kama umevaa nguo yako fupi basi wewe funga mtandio au kanga yako vyovyote, lakini stara Kariakoo namba 1.
Uwe na stara yako,
Kwa hiyo kidogo kidogo of course unajiadjust mwenyewe, yes.
ikabidi kubadilika, watu wanabadilika.
Na sio kwamba hatuuzi nguo fupi, tunauza, lakini Kariakoo sio mahali pake pa kuvalia.
Kwa hiyo ndio Kariakoo sio mahali pake pa kuvalia. Na sasa hivi soko Sana nguo ndefu na watu wananunua.
Nguo ndefu kama hivi. Naungana na wenzangu mwezi mzima wote nitavaa nguo ndefu.
Na vipi wateja na wao wanakuja hivyo, wadada na Wakristo na Waislamu au wote wananunua ndefu?
Wote wananunua kwa sababu hata makanisani wa mapadri na wachungaji ndio wanasisitiza kwenye nguo ndefu.
Nataka nguo ndefu.
Kwa hiyo unapokuwa na mzigo hata Wakristo wanakuja. Kwa hiyo this time hata Wakristo wamekuja. Sio kwamba ni Waislamu tu, no.
Kwa hiyo na zinanunuliwa mchanganyiko, lakini ndefu ziko kwenye chati.
Hata zinanunuliwa mchangamko. Lakini sana ndo msimu wenyewe Ramadhani hii tunaelekea kwenye Idi, basi ndugu zangu Waislamu wanachukua sana hizi.
Lazima tuwe na nguo za stara, na ukizingatia siku hizi hata Wakristo wanaalikwa iftari sana.
Oh, sana tu. Hata mimi sijui leo natamani hata mtu anialike iftari mahali niweke tu mtandio twende mahali Serena basi
Mimi nimechelewa, ningekuambia twende na mimi, lakini nataka kupika mimi mwenyewe ya nje nije ya nyumbani eh.
ya nyumbani. Sasa saizi shogangu tutaipikia wapi iftari na muda ushaenda, mida iftari hii siku nyingine.
Ndio maana nikakwambia siku nyingine. Haya, unawaambiaje wakina dada, ushauri wako nini kwa kina dada hususan katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani?
Haya, napenda tu okay. Napenda tu kuwasisitiza kina dada, kina mama wenzangu, hebu tuungane na wenzetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuvaa nguo za stara, kuvaa nguo ndefu, tusiwakwaze watu kwa sababu ni mwezi mmoja tu, haikupunguzii kitu chochote. Na ukweli nguo zipo, mimi mwenyewe na mzigo
Japokuwa tunatakiwa kujistiri kila, lakini pia tumeambiwa mwezi huu tuuheshimu kwa sababu watu wanafunga, usiwaharibie somo yao.
siku zote. Kabisa.
Na najua hizi nguo kwa sababu yeye vitu sio yale avae ya sio mabaibui yeye auzi wala nini. Yeye nguo zake ni zile ambazo hata ofisini unaweza ukaendea kanisani, ziko ndefu lakini za staili.
Unavaa.
Kwa nini wewe haujajiingiza kwenye yale mengine mabaibui na nini? Wewe unataka hizi, tumechagua hizi.
Unajua kila mtu anaona wapi panamvutia, kwa sababu mimi sijawahi kuvaa baibui, nahisi kama nikivaa baibui nitakuwa sijui tofauti.
Kuuza nasemea.
Ndio, kwa sababu mimi mara nyingi nauza nguo zangu kwenye Instagram na post, navaa mimi, nafanya modeling mimi mwenyewe. Hata hii iko kwenye page yangu ya Abadi Beatrice. Ukiingia kwenye page yangu ya Abadi Beatrice ya Instagram utazikuta nguo zangu zote. Kwa hiyo nahisi kwamba kweli let me think about it in future, Ramadhani ijayo.
Na hata ukivaa baibui utapendeza. Ala. No. Kabisa. Hata hii bado hujachelewa.
Kweli achina mbali.
Yes.
It takes a month. Mzigo kufika hapa inachukua mwezi mzima. Kwa mwezi huu nimechelewa.
Ndio kweli. Inshallah. Hata kama sio Ramadhani unaweza ukavaa.
Nashukuru eti
Mambo yakawa mazuri.
sawa nitafanya baibui Kwa heshima yangu, kono shoga yangu, ndugu yangu Sakina nitavaa.
Unafanya hivyo. Utalivaa ili mambo yawe mazuri, yawe ng'ari ng'ari.
Yawe mambo mazuri. Ng'ari ng'ari.
Ehe, wadada wakitaka na wao wanakupataje? Ndio hiyo Abadi?
Wateja wangu mimi napatikana kwenye Instagram page yetu ya Abadi Beatrice. Namba zetu za simu ni 0754 50 99 25, 0676 530 531. Tuko hapa mtaa, tuko Kariakoo, mtaa wa Mkunguni, karibu kabisa na Big Bone. Tuko gorofani hapa, utaona duka letu limeandikwa Abadi Beatrice.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Nataka nikupeleke sasa kwenye utamu wangu wa leo, lakini asante kwa JJ Juma Katunda amenichukua, ndio namulika namna hii. Leo nimejipodoa mwenyewe. Nimejipodoa mwenyewe. Sasa unajua Ramadhani unaifanya simple kidogo na nene nikajipodoa kidogo, nimejitahidi. Uwanja wa baby siwezi, la uwanja wa kina nani Pendo siwezi na wengineo. Lakini huu kidogo umeniona, nimenoga, mambo yamekuwa ng'ari ng'ari, yamekuwa safi kabisa na mambo yakawa pambe, yakawa burudani kabisa. 2COLLECTIONS Dubai ndio wamenivalisha hivi, ikapendeza mwenyewe kwenye hii dubwasha langu hili. Na kajiba changu kadogodogo, mambo yakawa ng'ari ng'ari, yakawa safi kabisa. Wengi nitainuka kidogo mnione, maana najua mnapendaga niinuke, sio? Basi nitainuka, utaniona, mambo yatakuwa ng'ari ng'ari, yatakuwa safi kabisa, yatakuwa pambe. Junior Syaary ndio anakwenda kupitisha editing. Mimi naitwa Binti Walioka, Sakina ndiyo jina langu. Mrs. Mfaume ukiniita utakuwa umenisaidia sana kwa sababu utanipa raha. Mimi na wewe tuonane wiki ijayo. Ramadhan Karim. Love you so much. Bye bye. Kilimanjaro, Moshi huko tunakuja. Mpango wa saratani ya mlango wa kizazi unakuja kufanyika pia Kilimanjaro, BAKWATA kule tutashirikiana kwa vizuri kabisa na mambo yatakuwa mazuri, yatakuwa safi kabisa. Dodoma nako kuna nukia nukia. Nishapata mwaliko wa Dodoma. Kwa hiyo Twende sawa, mambo yakiwa mazuri inshallah tutakuja huko na mpango wangu utafika kila mahali panapo majaliwa na nguvu za Allah akinipa nguvu. Shukran, mimi na wewe wiki ijayo. Bye bye.
Nari nari.